Vifaa tulivipokea zahanati ya Nyabitocho: kitanda kwa ajili ya kujifungua kina mama, mashine kwa ajili ya kupima uzito watoto wachanga, mashine kwa ajili ya kusafisha vifaa kwa kuchemsha, kiti cha kusukumia wagonjwa wasiojiweza kutembea, vitanda viwili kwa ajili ya kuwafanyia uchunguzi wagonjwa, seti kwa ajili ya kuzalishia kina mama. Ndugu mbunge, tunakushukuru sana. Mungu akubariki.
Kijiji ni shilingi milioni 10 tulipeleka mapato ya ndani. Vifaa ambavyo vimetajwa ni vichache kuliko vifaa ambavyo vinaletwa. Vimetangulia hivi, lakini vimekuja vingine hapa katika zahanati hii, havijaisha. Listi ni ndefu sana hapa, na tumepata vifaa vya shilingi milioni 400 ambazo tunapeleka zahanati hapa 10 katika jimbo letu. Kwa hii tumetoka sasa hivi Tandura zahanati, tumepitia pale Nyarwana, tumekuja hapa Nyabitocho, lakini tutaenda kesho Matamankwe, Kurutambe, tutakuja mpaka Kiruba kesho, lakini pia hata Pemba wamepata, Ibaso wamepata. Tuna zahanati 10 katika milioni 10 ambayo tumetenga kila zahanati. Hapo vipi? Kwa hii ni sehemu tu ya vifaa ambavyo tumelipia, vikija tutaendelea tunakabidhiana hapa. Tena tuwatajie ili mjue kwamba huduma zinaendelea. Nimemuuliza daktari, labda baadaye mtasema kwamba dawa zote muhimu zipo. Huko daktari? Dawa zote muhimu zipo hapa zahanati. Hii ni zahanati, sio kituo cha afya. Kuna huduma zitakiwa kwenye kituo cha afya na zingine kwenye zahanati. Changamoto aliyozungumza ni moja kubwa, nyumba ya nini? Nyumba, na mimi nalifahamu, tulizungumza hapa mwaka 2020. Kwa hiyo jengo nimeenda kuliona mara ya pili. Sasa nianze kujibu hoja ambazo mwenyekiti wa kijiji amesema na pamoja nyingine ambayo ameongezea hapa Chacha Kuku. Nikipata muda tutazungumza yale mambo ya kisiasa ambayo yanaendelea hapa. Mimi nimefanyia operation ya uti wa mgongo tarehe 26 mwezi wa 7 India. Kwa hiyo nimerudi hapa hata miezi miwili sijamaliza. Lakini nikasema kwa kuwa mwezi wa 10 mwanzo naenda kwenye bunge, nikasema nije niwasalimie. Nilipata salamu zenu, na unajua tena unapokuwa na paka na panya, sio? Sasa kama paka ukiona panya anapita pita, paka lazima aje akorome kidogo ili wakimbie, si ndio? Kwa hiyo nimekuja kuwajibu kidogo, lakini nataka niwahakikishie kwamba bahati nzuri Nyabitocho mimi naifahamu. Unajua mnaongea na mtu ambaye alikuwa mbunge miaka 5 na mimi huu ni mwaka wa 4. Kwa hata wale watu wa Chadema ambao ni marafiki zangu, dalili ya mvua ni nini? Kwani wewe hauna macho? Naona huyu kuku tulikuwa tunashindia miogo hapo kwake, uongo kweli? Huyu hapa nikiwa Chadema, nimekaa Chadema miaka 10. Hakuna mtu ambaye ametembea nchi hii na kuzunguka. Lakini Chacha mimi nitangulia CCM, sasa amekuja Toru hapa amewambia alikuwa miaka 15 na tumeenda pale Borega tumesafisha nyumba almost yote. Kwa hiyo maana yake, na unaona amekuja kina Peter Msigwa. Sasa wewe mwanachama wa Chadema utapatikana Nyabitocho kweli? Utakuwa hapa kama vigogo. Tumeona kwamba hapa hii nyumba inaungua, tusije tukaungulia ndani tukakimbia. Wewe unakuja na kosa ambalo mnafanya vijana. Amesema hapa mwenyekiti wetu wa chama wakati, na mimi niongezee, wewe huwezi kuja kuambiwa eti utoke hapa ukafanye fujo Borega, utoke hapa ukapiga ukatukana watu kule Kiruba. Hiyo ukipata shida, huyo naye kutuma atakusaidia kweli? Bora uchukuliwe kwenda kushabikia ushabiki wa kawaida. Kama mimi ni mwanachadema, nimepewa usafiri nikashabikie, lakini huwezi kuja kupewa pesa shilingi 5,000 ukapiga watu mawe, kama wale ambao walitumwa na John Heche kule Sirari eti wanizomee. Vijana wote wa Chadema wale, wazee wa mila fake wakatengeneza wengine kutoka Kenya. Lakini mimi nilisema siku kwenye msiba kwamba nimewasamehe kwa sababu haiwasaidii, kwa sababu hata ukienda Sirari wao utazungumza kwako yote kumponda Waitara, lakini watakuuliza hizi taa Sirari kaweka Heche Waitara.
Mataa pale. Ukienda pale Sirari utakwambia kuna shule ya sekondari Bukiri imejengwa, kajenga Heche Waitara. Ukienda Kerioba, nenda mpaka Regicheri. Regicheri haikuwa na sekondari hata moja. Leo na sekondari tatu, mbili. Wana Regicheri sekondari na nchi zile sekondari. Watoto wao wanasoma pale. Kuna mradi wa maji wa zaidi ya milioni 500. Tunazungumza leo kuna maji ya bomba, na wenyewe wamepata mradi wa kulisha watoto shuleni kama hapa Nyabitocho. Nenda hapa Kitakasembe, Kwitiro, ile shule nimekuta imekuwa sekondari ya kawaida, leo ni high school. Tumeongeza maabara, tumepeleka viti, tumepeleka na maji, na leo unaweza ukatoka hapo Nyasalicho ukaunga Kitakasembe ukaenda Sirari au ukarudi kuja mpaka Bolega ukaenda popote unapotaka kwenda. Lakini hata kwenu hapa, mimi nimekuja kuwasha hapo umeme usiku, au umesahau? Tumewasha umeme hapo usiku. Sasa eti kumekuwa na shida tu ya choo, kumekuwa nongwa. Sasa choo, mimi nikizungumza mifuko 50 ni kitu gani kwangu? Tumeenda pale Kitenga, tumesaidia. Hii ni kabla ya miradi ambayo inakuja hapa kwenye kata yenu ya Mbogi. Kama nikipata muda nitataja. Lakini amesema mwenyekiti wa kijiji kwenye sekondari yenu ya Mbogi siku hizi hamchangi, uongo kweli? Hakuna michango ya wananchi pale. Hivi tunavyozungumza, pamoja na zote ambazo zimetajwa, kuna milioni 114,400 zipo kwenye akaunti ili shule iboreke. Ila nimekubali kuunga mkono kujenga sekondari nyingine ya Mbogi pale Ketenga, na nimeshawachangia milioni 5, nitaongezea nyingine ziwe milioni 10 ili sekondari ya kata ya Mbogi iwe na sekondari mbili. Watoto wa kule juu wasome pale karibu, wasitembee mbali mrefu, na wengine hapa twende mbali zaidi. Na huko mbele ya safari hii Mbogi tutaifanya kuwa high school na yenyewe, ili tupate watoto kutoka maeneo mengine, watumishi waongezeke. Cha muhimu ni kulinda ile eneo lisiingiliwe na wananchi, kwa maana ya kulima. Tutaiboresha kama ilivyokuwa ile Nyabisaka kule Pemba kwa ndugu yetu Paulo Nchama. Na ukiangalia kata zingine zote hizi, hata mahusiano tofauti na hizi kata kama hii ya Mbogi. Kwa hiyo namsikiza anafanya mikutano, anatukana tukana, ukija halmashauri na nikuta nipo.